Namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi njema kabisa inayoendelea mahala hapa, na wote tumeishuhudia. Amen. Wangapi wameshuhudia kazi njema ya Mungu inafanyika mahala hapa? Yani siku ile tumeanza, Apostle Dani nakumbuka akasema tupige kelele tushangilie kwa sababu ya mafanikio ya semina yetu. Amen. Na tukapiga kelele tukashangilia kwa sababu tuliona mafanikio, na leo tumeyashuhudia kwamba watu wamevuka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hatua ambayo sio ya kawaida, sio vitu ambavyo tumezoea, ni vitu ambavyo masikio yanawasha ukimwambia mtu. Najua ukitoka hapo ukienda huko mtaani ukieleza, kuna mtu atakwambia hebu tukae hapa chini unieleze vizuri, maana sikuelewi vizuri unachosema. Lakini ndio hivyo, ndio imekuwa. Amen. Sasa kwa sababu iko hivyo, kwa muda mfupi nataka vile vile tumsikie ndugu yetu tena ustazi atuambie kitu. Dakika chache ustazi atuambie Kristo. Atuambie Kristo. Wangapi wanataka kumsikia Kristo kutoka kwa ustazi? Maana tumemsikia Kristo mara nyingi kutoka kwa pastors. Lakini vipi ukimsikia Kristo kutoka kwa shehe? Kristo, afu awe Kristo yule yule. Wangapi wanataka kusikia Kristo kutoka kwa ustazi? Yeah. Ustazi, kwa heshima na taazima, kwa dakika chache tuambie Kristo. Kristo ambaye ndio upendo. Ha? Yukoje huko? Amen.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Mbona wanyonge sana leo? Au mna hamtaki leo semina iishe? Ya, namshukuru Mungu kwa mambo makubwa sana ambayo yamefanyika katika siku hizi tulizokuwa hapa. Namshukuru sana Mungu. Ni muujiza mkubwa ambao umetokea katika maisha yetu ya huduma ya kuhubiri. Kwangu mimi nimeona muujiza mkubwa sana leo. Haleluya. Nimeona power ya Word of God. Una uwezo ukaenda ukabadilisha maisha ya mtu kwa muda wa masaa ambaye ana tamaduni zake zilizopo katika akili yake kwa zaidi ya miaka 20. Ni imani yangu kama tutaplay part yetu vizuri, tunaweza tukabadilisha Mbeya nzima na Tanzania na dunia kwa ujumla. Sasa hakuna kitu kizuri kama kuufahamu wakati. Ukijua saizi ni asubuhi, unajua namna gani ya kuishi asubuhi. Lakini ikifika kwamba saizi ni jioni, unajua pia namna ya kuishi jioni. Hakuna mtu asiyejua kwamba hivi sasa dunia iko katika nyakati za mwisho sana. Nani asiyejua hivyo? Nani ambaye hajui kwamba ulimwengu uko katika nyakati za mwisho? Hata asiyekuwa na imani mpagani anajua kabisa kwamba dunia iko kwenye nyakati za mwisho sana. Na kama dunia iko kwenye nyakati za mwisho, tuko katika kipindi kinachoitwa trial and tribulation, kipindi cha mateso. Ulimwengu mzima uko katika kipindi cha mateso.
Ndio maana mnashuhudia damu zinazomwagika ulimwenguni, watu wanaokufa saizi ni zaidi ya watu wanaozaliwa. Shida zilizoko katika nchi na nchi, kundi moja la watu na kundi jingine katika familia. Wallahi, kwa jina la Mungu kabisa, nyoyo za watu ziko kwenye mateso, mateso, mateso makubwa sana. Leo hii namna pekee ya kumpata mshirika katika makanisa na kumpata muumini msikitini uwe na maisha mazuri ni kutangaza namna ya kuweza kutibu maradhi na shida na matatizo mbalimbali waliokuwa nayo watu. Yaani ukitaka kuwini saizi uwe mganga. Yeah. Yaani wewe unataka pesa saizi, dili na matatizo ya watu walionayo, utakuwa tajiri. Ndio maana unaona makanisa yamekuwa mengi. Ndio maana unaona mashehe wanaotoa majini, mapepo, sijui nini. Yaani mtu yoyote akishatangaza ana uwezo wa kuondoa tatizo lako la familia, la biashara, la nchi, la nchi, la mtu na mtu, wewe unakwenda kwake, ndio Mungu wako, nguvu yako yote unaweka pale. Kwa nini? Kwa sababu umechoka na mateso. Tumezidiwa, tuna mizigo ya mateso, ya shida, ya tabu ambazo inabidi apatikane mwokozi wa ulimwengu. Inabidi ifike hatua tukubali kama Mungu asipoingilia kati akaiokoa, akawaokoa wanadamu hao ambao ni viumbe anaojisifia. Anasema katika Qur'ani, walakad karramna bani Adam, nimemkirimu mwanadamu kuliko kiumbe chochote. Hakuna kiumbe Mungu anapenda hapa kuliko mwanadamu, na sisi ndio wanadamu. Lakini tizama ulimwengu ulivyo katika dunia hii. Is this the way, the better way of the Lord to create this one? Hii dunia hii Mungu anajisifia jinsi maisha tulionayo saizi ya shida na tabu. Anajisifia kwamba aliumba. Kwa nini hatuko kwenye wakati mgumu? Kwa nini tuko kwenye wakati mgumu? Ni kwa sababu kwa zaidi ya karibia miaka 200 toka mapinduzi ya Ufaransa, French Revolution, mwanzoni mwa karne ya 19, Babeli imeendelea kutawala dunia mpaka leo. Ni kwa sababu Babeli saizi ndiyo inatawala, na hatuwezi kupata ukombozi kama Babeli itaendelea kutawala ulimwengu. Tutazungumza, tutasifu, tuta worship, tutafanya kila namna, ila maadamu juu ni Babeli, mateso hayawezi kuisha. Tutakuwa tunatafuta namna ya kuyapunguza tu, lakini mateso yatazidi kutusumbua sana. Lakini ni wakati sasa wa habari njema. This is the time for gospel. Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, alisema maneno yafuatayo. Akasema, bada al-Islam gharib wa sayaudu gharib. Uislamu ulikuja ni kitu kigeni kabisa hakikufahamika, lakini utakuja uishe upotee kabisa, alafu urudi upya. Fatuba lilghuraba, habari njema kwa wale wapya watakaopokea upya Uislamu. Wakati huo kitakachokuwa kinahubiriwa ni habari njema, na habari njema si kingine, ni gospel, ni Injili.
Injili, yeah.
Huu ni muda wa Injili. Huu sio muda wa Taurati jamani. Huu ni muda wa Injili, kwa sababu ulikuwa prophesied na Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Mimi nimepata mateso makubwa sana ya kimaisha, lakini nilipotambua kwamba this is the time for gospel, ilikuwa ni kipindi ambacho Mke wangu alikuwa ni mjamzito. Alivyojifungua tukapata kwa neema ya Mungu mtoto wa kike. Wakati anajifungua mke wangu tayari nilikuwa nimeshaanza huduma na nimeshaamua kutoa maisha yangu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mimi nilikuwa nafanya kazi Tanzania Meteorological Agency as a system analyst, makao makuu Bungo Plaza pale. Sasa baada ya kujaliwa kupata mtoto wa kike katika maisha ya shida sana, nimeanza kazi hii nikiwa mmoja hivi, lakini katika maisha magumu sana. Kutokana na lile neno lilivyokuwa limenikabili na shida na tabu na kumfahamu nani atakayekuja kuukomboa ulimwengu, nilivyochagua mtoto wa kike, nilivyochagua jina la mtoto wa kike, mtoto wangu nikamuita kwa jina la Hana. Haleluya. Mnamjua Ana? Mnamjua Ana? Ana ni nani? Bibi yake nani? Nyinyi hamumpendi Yesu, sina uhakika, samahani, lakini mimi nampenda Yesu. Na ndio maana ninavyomjua na mateso tulionayo, kwa sababu namsubiri ndio mwokozi wangu. Binti yangu nimempa jina la bibi yake. Jesus is in my family. I'm living with Jesus. Sijui nyie mmefika hapo. Mi binti yangu anaitwa Ana. Kwa nini nilimuita Ana? Kwa sababu nilijua ni saa ya ukombozi. Sasa ni saa ya nini?
Ya ukombozi.
Nani mkombozi wa ulimwengu?
Yesu Kristo.
Ni maneno yaliyoko katika Qur'an ambapo Mungu anasema wa innahu la ilmu lisa, na kwa hakika yeye ujio wake ni ishara kubwa ya kiyama, ni ishara kubwa ya ulimwengu kufika mwisho, ujio wake. Mungu anasema fala tamtaruna biha, msitie shaka nyinyi. Mungu anajua watu watakuwa na shaka juu ya ujio wa mkombozi, anasema msitie shaka. Mungu hakuishia hapo, anajua tutapuuza, anasema wattabiuni, nifateni mimi Mungu maneno yangu, mkombozi huyu anakuja. Na haikuishia hapo, Mungu akasema hadha siratu mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Tena anajua wakati huo Babeli itakuwa juu na mtakuwa mko kwenye mateso makubwa kama tuliyokuwa nayo. Akaendelea akasema wala yasudannakum shaitan, sheitani asikuhadaeni. Shetani atakuwa na nguvu, Babeli itakuwa ina nguvu, atatumia mpaka pesa, atatumia mpaka jeshi, atafunga mpaka uchumi, mtakuwa na maradhi, mapepo yatawasumbua. Msikate tamaa katika neema ya Mungu. Wala yasudannakum shaitani, kwa kuwa shetani ni adui yenu mkubwa kabisa. Kwa hivyo haya ni maneno ya Mungu. Hii ni taarifa nzuri. Hii ni habari njema ya ujio wa mkombozi Yesu Kristo. Kwa kuwa muda hautoshi sana, niseme tu kwa uchache jinsi Qur'ani inavyomtambua Jesus Christ. Yaani watu wengi wanafahamu kwamba Yesu Kristo ni kama mimi Hamza Isa. Kumbe Yesu Kristo, Kristo sio ubini.
Kristo sio ubini. Mimi naitwa Hamza Isa. Yule haitwi Yesu Kristo kama baba yake Kristo. Sijui kama mnalijua hilo. Haleluya. Sisi kwetu haiko hivyo. Pastor, kwenu ndio hivyo eh? Wengi hawajui Pastor Dani. Wanadhani usema Yesu Kristo basi ni Hamza Isa, ni ubini. No, this is the title.
Yeah. Yes. Preach it. Preach it.
Huyu ni mwanadamu special aliyopewa special title.
Preach it.
Never on earth yatatokea.
Preach it.
Never, haitotokea mwanadamu akapewa title kama Christ, haitotokea.
Christ.
Christ is wonderful. Christ is miracle.
That is too much. Preach it.
Christ kwa Kiarabu ni Masihi. Ndio maana kwenye Qur'ani sisi tunamuita Masih Isa bin Maryam. Yaani bin Maryam sasa amekosekana baba, ndio maana tunamuita jina la bin Maryam kwa sababu tunayemjua sisi ni mama yake, baba yake hatumjui. Sasa hii Masihi ndio Christ. Never, never haitotokea katika dunia mwanadamu atakayepewa title hii. Alafu ujio wake unbelievable, kwa kuwa ni mkombozi. Watu wenye wako kwenye shida hawataamini kwamba ndio yeye kaja. Kumbe atafika, wanaye katika maisha yao hawatajua.
Preach it.
Christ atakuwepo around. Watu wanateseka wakati mkombozi yupo ulimwenguni hawamuoni. We are enjoying with Christ.
Yeah.
Sisi tunafurahia Kristo. Sisi tunafurahia ujio wa Masihi. Na ulimwengu umeanza kupata habari kwamba Masihi is around the corner.
Hey! Woo! Yes. Preach it.
Lakini kwa bahati mbaya sana,
Preach it. Yeah, preach it.
wakati anazaliwa Kristo, watu wa Taurati ndio walikuwa around. Mizigo ya laana za sheria, they didn't have the eye to see. Hawakuja kupata macho maskini. Kumbe wako kwenye shida, wako chini ya Babeli, wanateswa na Warumi na Romans. Mkombozi alikuja kwa sababu ya uzito wa mizigo ya sheria, hawakumuona.
Hey!
Hawakumuona maskini.
That's too much.
Hawakumuona.
That's too much. Preach it.
Hawakumuona.
Preach it.
Leo hawamuoni Christ. Kristo hawamuoni. Waislamu Isa bin Maryam hatumuoni.
Stitch it.
Mimi leo nimemzungumza Isa bin Maryam msikitini.
Oh, Koboshi.
Only 1.5 an hour wakanielewa wamekuja.
Hey! Christ in me! Christ in me! Ah! Woo, woo! Christ in me! I love this.
Mimi nashangaa.
Preach it.
We are spending 7 days. Mimi nimetumia 1.5 an hour kumfahamisha mtu Christ kaja.
Hey! Preach it.
Hivi nikitumia mwezi mzima Mbeya itakuwaje?
Ah, ah.
Nikitumia mwezi Mbeya, anasema nimefunga kambi Mbeya, patatosha hapa? 1.5 an hour. Waliokuja wote wale ni viongozi, sio waumini, viongozi.
Yeah.
Pastor Oscar na Pastor Caesar wamejitambulisha kwao. Kila mmoja ameeleza title yake.
Yeah. The title ya juu kabisa.
Nimewasomea maneno yaliyoko katika Quran about Jesus Christ. They have cried.
Yeah. They saw Jesus.
They have seen Jesus.
Yeah.
Nikwambia, let's go to celebrate.
Yeah. Too much.
They have come. Kwa nini watu hatumtaki Mwokozi? Hivi kwa nini Mungu atupe nini?
Why?
Kwa nini sisi Mungu tunamdai nini katika ulimwengu huu?
Jesus.
Utatolewa mapepo mpaka lini?
Ah.
Utakemewa mpaka lini wewe?
Ah.
You have your own power of Christ.
Preach it. Brother, preach it.
Are we out of our sense?
Yeah.
Hivi jamani, tuko sawa kabisa, akili zetu tunatimia?
Yeah. Yeah.
Are we alive? Kwani tunateseka wakati tiba tunayo?
Yeah. Christ.
Yeah, it's because of the miracle.
Yeah.
Kwa sababu ye mwenyewe kuja ni miracle. Ye mwenyewe ni miracle. Hebu ngoja niwaeleze kidogo.
Yeah. Teach us.
Hallelujah.
Teach us, brother. Amen.
Hallelujah.
Preach it, brother. Yeah. Yeah.
Mwanangu, I love you my daughter Anna. Yule mama mwenyewe alipiga magoti, mama yake Mariam, Ana, ya kuomba ukombozi wa ulimwengu. Akamuomba Mungu, nijalie mkombozi kutoka katika tumbo langu mimi. Alipiga magoti Ana, bibi yake Jesus Christ. Akauomba, akamlilia Mungu, naomba mkombozi wa ulimwengu atoke hapa katika tumbo langu. We are sick and tired of these problems. Walikuwa wale watu wa Taurati walikuwa wameshateseka sana. Akaomba Mungu, nijalie mtoto mimi. Wakati alipokuwa conceived, hayo yote tunaizungumza ni kitu iko kwenye Quran. Naogopa tu kusoma maneno maneno sababu it spend time. Wakati yuko conceived, alikwenda akatoa nadhiri kwa Mungu kwenye hekalu la Bwana Aksa, Jerusalem pale. Akasema mimi huyu mtoto huyu namtoa wakfu, sisi tunasema, si mnasemaje? Namtoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Namwomba Mungu, huyu mtoto nimeteseka sana, unanipa mtoto katika umri huu, huyu mtoto nitamtoa wakfu. Na kwa sababu aliamini labda atakuwa wa kiume, kwa vyovyote ndivyo atakayeongoza, ndivyo atakavyoongoza kurudisha heshima ya ulimwengu huu. Alivyojifungua, kwa bahati nzuri akajifungua mtoto wa kike. Akajifungua mtoto akamuita Mariam. Bahati mbaya wakati anajifungua baba yake alikuwa ameshakufa Mariam. Anaitwa Mzee Imran. Sijui huku mnamuitaje. Mume wake na Ana anaitwaje katika Ukristo? Na Amran. Sisi anaitwa Imran. Sura ya 3 kwenye Qur'an, jinsi tunavyompenda na Mungu anavyomjua Jesus Christ. The whole chapter is known as the name of the grandfather of Jesus Christ, Imran, the third chapter of the Quran. Jesus is anywhere. Mungu anamjua Jesus mpaka jina, mpaka ukoo mzima wake, ndiyo majina ya sura zilizoko katika Qur'ani. Babu yake anaitwa Imran, ni sura ya 3. Mama yake anaitwa Mariam, ni sura ya 19.
We are here.
Yeah.
We have missed him a lot.
Preach it, brother.
We don't know how to celebrate him where we are there. He's not there. Imeamua tuje tunamkumbuka Yesu Kristo. Na hakuna mahali anakotajwa Yesu Kristo kama makanisani. That's why I'm enjoying everywhere.
Hey!
I miss him kwa kweli nikiwa huko. Nikija huku 24/7.
You speak about Jesus.
I'm speaking about Jesus. Oh, come on.
Ah!
Hallelujah.
Amen.
It's unbelievable, eh? Yes.
This is a miracle.
Hivi ndio unavyosikia ndio unavyoponywa hivyo. Yaani ndio ponyo lenyewe hili. Na hii ndio finali. Mariam akawa mkubwa. It's a long story, ngoja ni cut it short. Lakini ninachotaka kusema, alivyokuwa mkubwa Zakaria ndio aliyomlea Mariam pamoja na mke wake Elizabeth. Am I wrong?
You are right.
Nimekosea?
You are right.
This is from the Holy Quran, but
Yeah.
Elizabeth ambaye ndio mama yake na Yahya, Yohana, John the Baptist.
Yeah, yeah.
Au hamjui? Mnasoma gospel kweli nyinyi? Hallelujah.
Amen.
Yes, we have all these things in here. Iko huku tunasoma, tuna enjoy. Zakaria yule Mariam kesha kuwa mtu mzima. Hapa ndipo ninapotaka kuingia. Kesha kuwa mtu mzima, akachukuliwa akawekwa madhabahuni pale katika hekalu takatifu. Akawa analishwa na vyakula kutoka kwa Mungu. Straight foods coming straight. Haikijapikwa wala chochote. Vilikuwa vinatoka mbinguni katika ufalme wa Mungu kumlisha mama yake na mkombozi wa ulimwengu. Asipikiwe chakula na mwanadamu. Siku moja Nabii Zakaria anaingia anakuta matunda hajawahi kuona katika ulimwengu wa dunia toka amekuwa hai.
That is Quran
Anamuuliza, wewe umepata wapi vyakula hivi? I thought this is coming from Allah. Umepata wapi tunda hii? Umepita wapi wewe? Mbona tumekufungia, umepita wapi? Akamwambia, this is coming straight.
from Allah.
Stomach, tumbo langu linaandaliwa kumtoa mkombozi. Jamani nyinyi. Hebu angalia maandalizi jinsi alivyo ya mkombozi wa ulimwengu, jinsi anavyokuja. Lakini uona alipokuja kuzaliwa mahala pabaya kwa sababu ya watu wa sheria. Mungu ameanza yani vyakula vimeanza kuingia tumboni kwake, vyakula kutoka mbinguni. Utumbo wake usiingie uchafu kwa sababu utabeba kitu special. Lakini bahati mbaya sheria laana. Sheria ni nini?
Laana.
Laana. Torah is very bad.
Say it again. Say it again.
Let me say it again.
Yeah, say it again.
Hallelujah.
Amen.
Mariam alikuwa akipata chakula. Jamani, sisi tunapika wenyewe. She was enjoying chakula kilikuwa kinaletwa na malaika akiwa katika hekalu la Bwana Aksa, Jerusalem, wanakogombana Waisraeli na Wapalestina. Kwa nini kilikuwa kinakuja? Kwa sababu utumbo wake ulikuwa unasafishika, haukutakiwa kuingiwa na uchafu. Kwa sababu yeye ndiyo njia, yeye ndiyo mlango wa kutokea ulimwengu huu mpya.
New world.
The new world is coming. Ulimwengu mpya unakuja sasa. Lazima hata preparation zake ziwe unique, ziwe special. Sio kama za watu wa kawaida. Sisi hapa puku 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 ndio watu waje. Puku puku puku, wewe acha wewe. Mwokozi anaweza akaja staili hiyo basi.
Ah, no, no.
Fujo fujo, muangalie vile. Haleluya.
Amen.
Mwokozi Wa mbingu hawezi kuja kwa staili kama hizo bwana wewe. Hii ni special case. Lakini kwa bahati mbaya, angalia deliverance yake ilivyokuwa. Laana ya ulimwengu ya Tora. Alikuja kuzaliwa mahala ambapo kuna zizi la ng'ombe. Kwa sababu ya nini? What happened? Ndicho nachotaka kusema. What happened? This is the gospel, really.
This is real.
Yeah. Ruhul Quds, malaika wa Mungu, baada ya kuleta vyakula, analeta sasa habari kwa mama mzaa chema. Alipofika akamwambia, kala, alikuja katika umbile la kiume. Of course yule ni mwanamke binti, linakuja shababu kama mimi, sehemu separate tu kwa wawili. Ungelikuwa wewe ungesemaje shemeji? Unajua hapa ushindi, kwa sababu alikuwa yule mama ni mtakatifu. Yule binadamu anamwambia, inama ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, Ruhul Quds, mimi ni Roho Mtakatifu na kuletea habari njema. Huyo ndio Ruhul Quds coming. Roho Mtakatifu akatokea akamwambiaje? Ni ahaba lake ghulaman zakiya, utapata mtoto mtakatifu. You are going to conceive, unakwenda kupata mimba ya mtoto mtakatifu, mtakatifu, hana uchafu. Yes, nasema the holy child expected in 9 months utakuwa umedeliver.
Holy child. Holy child.
Unakutana na mwanamume chumbani anakwambia maneno hayo, kwa hiyo tunajua ananibaka. Dr. Eliza unasema haleluya. Kalat, Mariam akasema, anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam akun baghiya. Hivi itakuwaje mimi nipate mtoto, nipate mimba na hali hajanigusa mwanamume yoyote, na mimi si kahaba? Hiyo ni reasoning. We don't reason today. Leo unaendeshwa, unaambiwa maneno, unachukua tu. Reason, you are a human being. Reason.
Yeah.
Tumieni akili zenu. Wewe mwanadamu, wewe sio mashine, wewe sio robot. Wewe tumia akili yako, sikia vitu vikukae hapa, take a decision. Akamhoji, mimi siwezi kukubaliana na wewe, itakuwaje mimi sijaguswa?
Bikira Maria.
Bikira Maria, you are telling me kwamba mimi nitapata mtoto sijaguswa na mwanaume? What fun is this? Haijawahi kutokea, hata mama yake mwenyewe hakuamini. What happened? Kala kadhalika kala rabbu huwa alayya, akasema Roho Mtakatifu, hivyo ndivyo alivyosema Mungu, na ndivyo itakavyokuwa,
Yeah.
na ndivyo itakavyokuwa.
Kuwa.
Alipo reason kaambiwa, kwa sababu aliyeshuka ni Roho na yeye ni Roho. Always connection lazima ipatikane. Kama una Roho wa Mungu, maneno yatakutesa, kwa sababu huna connection na Mungu. Bila Roho, spirit ndio mamlaka ya Mungu kwako, ni roho yako. Yaani ukichukua simu line ya Voda, mtu akaona tukiangalia hivi line ya Voda unaweza kuiona, au simu yako ndani unaweza mtu akajua umeweka line gani, lakini mawasiliano tunayo. Hivi kwa nini watu leo tunayo Mungu, tunayo katika mwili wetu? We don't have communication. Why? Why? Whom are you going to blame? Unaenda kumhoji nani? Unaona
Utaombewa sana, utanunua maji sana, kwa mashehe utakwenda sana, kwa waganga utakwenda sana. You don't have connection. Wakati wewe simu unayo, vocha tu huna, hujui mahala pa kupata vocha, upige simu mwambie Mungu, I am your son.
Ah, that is too much. That is too much.
You have power. You have everything. Una kila kitu.
Yeah.
Jamani, tumefeli wapi? Ee Mungu tusamehe. Kwani tunateseka hivi? Habari njema, tushushe. Hii ni kweli na kweli itakuweka haleluya.
Huru.
Kweli itakuweka huru. Haujachelewa, hujachelewa wala hujapoteza hata dakika moja. Start today, anza leo, anza sasa. What happened? Maria akasemaje? Na hakuishia hapo tu kumpa taarifa hiyo, akamwambia walinajalahu ayatan linnas, na tutamfanya huyu ni ishara ya ulimwengu mzima, ya watu wote, wa rahma na huruma ya Mungu itapitia kwa huyu.
Yeah.
Huruma ya Mungu, mateso ya Wayahudi iwapo watamkubali huyu, is over. Wewe ng'ang'ania Taurati, tauza sana maji ya baraka na mtanunua sana maji ya baraka.
Ustazi, unajua uko kwenye floor lakini naomba nisome hii.
Soma, soma, soma.
Naogopa.
Soma.
Akasema malaika, ndivyo ilivyo, Mola wako mlezi amesema haya ni mepesi kwangu, na ili tumfanye kuwa ni ishara kwa watu na rehema itokayo kwetu, na hilo ni jambo lililokwisha hukumiwa. Yaani rehema za Mungu zote zitapitia kwa Jesus Christ. This is Quran. Ustaz, endelea. This is Quran.
Nyie mlidhani nimechanganyikiwa, nilianza kuimba. Hebu nikumbushe ule wimbo. Wewe, hebu simame kwanza jamani.
Wewe.
Praise him, please, praise him, praise him, praise him. At least a second, at least a second.